Bana, ENEWZ ya EastAfricaTV huwa tunafuatilia mahali anapoishi mtu maarufu, msanii wa filamu, msanii wa Bongo Flava, umeona bana, kupitia cheche, na tunapofanya cheche huwa tunapata habari nyingi sana kuhusiana na huyo mtu anavyoishi, right?
Yes, na sisi tutakavyozipata tunaendelea kuzifuatilia kwa undani. Je, kuna ukweli wowote kuhusu jambo hilo? Producer maarufu sana nchini Tanzania Abba, ambaye alikuwa akifanya kazi na Darassa, amekutana na skendo kubwa sana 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 sana. Hii ni skendo, unajua.
Yeah, it's crazy. Yeah, of course. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba Abba anaishi na vijana fulani hivi ambao ni wahuni wahuni, hawaeleweki eleweki.
Hawana kazi za kufanya, wapo wapo tu.
Umeona bana, wapo wapo tu, so wanaweza wakatajwa kama ni vibaka ambao wanaishi na huyu mshikaji. Sasa Abba Process tayari is a star hapa Bongo, right?
Yeah.
So labda anaweza kawa anajichanganya na washikaji zake, ila washikaji hawako tu na muonekano kama yeye, so basically wanatajwa kwamba ni wahuni. Hatuwezi kujua hilo, so moja kwa moja hatuwezi kupigia mstari kwamba Abba anakaa na wahuni au anafuga wahuni geto lake mpaka tumuulize mwenyewe, right?
Yeah.
So ndo tulichokifanya kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yes.
Au washikaji ambao wanaishi na Abba ni nani?
Kitendo cha kukaa na watu, wewe huwezi kusema hatuna dira. Mpaka nakaa na watu ambao wanajielewa, maisha yanaenda kila siku, tunavaa, tunakula, tuna nini, means tuna dira. Sehemu ambayo tunaenda tunaijua. So mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho huyu mtu ambacho mtu kitu ambacho mtu hawezi kukijua kwa nje, unaweza kukitafsiri tofauti. Lakini mimi kwa sababu na imani, najua kitu tunachokifanya, mimi naona tunafanya, mimi naona kwamba hatua tunapiga, kwa sababu baba mwaka jana na watu zangu sio baba mwaka huu. Unajua? So it means tunasogea, tunaona kwamba kumbe tukiishi kwenye dreams tunaweza kufanya kitu chochote.
Wanaosema unaishi na genge la wahuni unawaambia nini?
Sina wauni, sasa wauni wana makaunti yao, akaunti zao, kila mtu ana hela zake, anaongea na familia zao vizuri, majukumu anafanya, kwa sababu ili uwe muuni inabidi kuna vitu ambavyo hauko navyo. Sasa watu wana family, utamwambia muuni? Huyo sio muuni, si mtu ambaye ana malengo yake.
Watu wanasema umepanga nyumba Mikocheni na umewajaza vijana wasiokuwa na kazi.
Sio vijana ambao hawana kazi. Tony Kazi unamjua mjui? Tony Kazi.
Bwana wewe, rapa mkali sana wewe.
Unamjua mjui? Unamjua eh? Sasa anafanya kazi kwenye muziki, mchango wake unaonekana au uonekane? Kama mchango wake unaonekana, so it means kuna vitu vya kufanya ambavyo sisi tunavifanya. Si ndio maana yake? So sio genge lile. Kuna studio pale, hapa kuna studio. Au sio bwana? Kuna upcoming producers mimi nawaleta hapa na kule wapo pia. Mimi sipo hapo, kule watu kuna maproducer, kuna ambao Tanzania yeye hajui lakini mimi nawajua. Wanakimbiza dreams zao, kesho na kesho kutwa watakuwa kina Abba, watakuja kuwa kina Mr. Tita, watakuwa kina nani. Unajua zile. So it means tuna move forward. Maneno yapo, watu wanaongea, kwani ni swala ambalo lipo.